Safari hii ya utafiti wa miezi 7 inaandamana na meli mbili maalum za kuvunja barafu, Xuelong na Xuelong 2, ambazo ziliondoka Shanghai tarehe 1 Novemba. Meli hizo mbili zinaleta jumla ya takriban tani 2,000 za vifaa kwa ajili ya shughuli za kisayansi katika kituo cha Zhongshan. Meli ya Xuelong 2 iliwasili kwanza katika eneo la kushushia mizigo, umbali wa takriban kilomita 12 kutoka kituoni. Baadaye helikopta ya KA-32 ilitumia safari kadhaa kusafirisha zaidi ya tani 300 za mafuta ya maeneo ya baridi kwenda kituoni, hali ya hewa iliporuhusu.
Takribani wanachama 90 wa timu ya safari ya utafiti waliosafirishwa na meli hizo mbili tayari wako katika kituo cha Zhongshan wakijiandaa kupokea vifaa na majukumu ya utafiti wa kisayansi.
Baada ya juhudi za zaidi ya saa 30 za Xuelong 2 kupanua njia kwenye barafu na kuongoza safari, meli ya Xuelong nayo imewasili ikiwa imebeba takriban tani 1500 za vifaa. Shughuli za kushusha mizigo kwa kutumia usafirishaji juu ya barafu na helikopta zinatarajiwa kukamilika ndani ya wiki 2. Baada ya hapo, Xuelong itaelekea kituo cha Qinling na Xuelong 2 itaelekea kituo cha Changcheng, vyote vikiwa Antarctica. Safari hii inahusisha zaidi ya washiriki 500 kutoka taasisi zaidi ya 80 za China bara pamoja na watafiti kutoka nchi na maeneo zaidi ya 10 ikiwemo Thailand, Chile, Portugal, Hong Kong na Macau kwa lengo la kuimarisha ushirikiano wa kimataifa wa kisayansi. Watafiti watafanya tafiti za kisayansi katika nyanja mbalimbali, kuendeleza miradi mikubwa ya kitaifa na kupima vifaa vilivyotengenezwa China katika mazingira ya baridi kali. Kwa mara ya kwanza kabisa watafanya majaribio ya kuchimba kisayansi kwenye maziwa yaliyo chini ya mazalia mazito ya barafu katika maeneo ya ndani ya Antarctica.